بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وشفيعنا محمد رسول الله، خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، والصلاة والسلام أتمان الأكملان الأنوران على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله الكرام وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu yangu Muislamu unaotufuatilia muda huyu, kikao chetu kifupi cha kheri kama hichi tumekiandaa kwa ajili ya kusomeshana au kuelekezana, kadhalika na kukumbushana kunako suala zima la ibada ya eda. Hivyo ungana na mimi katika dakika chache hizi ili tuweze kupata mafunzo mbalimbali yanayotokamana na ibada hii tukufu. Na kabla hatujazungumza chochote kunako ibada hii, kwanza tunatakikana tufahamu eda ni nini. Tunaposema eda tunaelewa nini? Taarifu al-idda, definition ya eda. Tukisema eda unaelewa nini katika suala zima la eda? Neno eda ni katika lugha ya Kiarabu ni ismun masdarin min adda yauddu, ni jina, ni infinitive ya inayotokamana na verb au kitendo cha lugha ya Kiarabu kinachosema adda yauddu, alihesabu wanahesabu. Hivyo unapozungumza eda katika lugha ya Kiarabu, hiya maakhudhatun min aladadi walihsa, ni jambo ambalo limechukuliwa kutoka kwenye idadi na mahesabu. Hiyo ndo eda. Kwa kuwa mwanamke anapokaa katika eda au anapokuwa katika ibada ya eda ni muda maalumu, na ndio sharia, yani kisheria eda ni ismun limuddatin muayyanatin tatarabbasuha almar'a ta'abbudu lillahi azza wa jalla. Ni muda maalumu mwanamke anakaa. Ule muda ni anahesabu, kama itakuwa ni miezi mitatu, ni hesabu ambayo anaenda na hesabu kuanzia tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 mpaka ile miezi yake yote iwe imekamilika. Kwa ni muda maalumu ambao umepangwa na sheria, mwanamke anakaa ndani ya muda huyo, na kuna mambo ambayo sheria imemharamishia ndani ya wakati huyo kuyatenda, na wakati atakuwa amekaa ndani ya muda huyo inakuwa ndani yake yumo katika ibada ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Hiyo ndo taarifu ya idda kwa ufupi. Eda ni muda maalumu ambao umewekwa na sharia. Ndani ya muda huyo anakaa mwanamama, sawa, ndani yake. Ndani ya muda huyo anakaa mwanamama ndani ya nyumba yake, na kuna baadhi ya mambo ambayo ameharamishiwa mwanamke ndani ya wakati huyo kuyatenda, na kipindi chote cha wakati huyo atakuwa amekaa mwanamke, anakuwa yumo ndani ya ibada. Eda ina aina zake. Ni zipi aina za eda? Eda ina aina mbili tu. Kuna iddatun wafatin na kuna iddatu firaqin. Kuna eda ya kifo na kuna eda ya kutengana. Kuna eda wakati mwanamke amemkosa mumewe, atakaa eda, aina ya kwanza ya eda hiyo. Kisha kuna eda wakati mwanamke ametengana na mume, hiyo ni aina ya pili ya eda. Lakini sawa na aina zote hizi mbili za eda, wanawake wamegawanyika katika kukaa eda. Wanawake wamegawanyika katika kukaa eda. Eda ni mbili tu, Eda ya kifo na eda ya kutengana na mume. Lakini hawa wanawake wanaokaa katika eda wao wametofautiana katika kukaa eda. Ulama wameeleza wakasema imefika mpaka idadi aina sita za wanawake wanakaa katika eda. Kuna mwanamke ambaye ni mjamzito, mume akafariki, amemwacha na ana ujauzito, au mume amemtaliki au ametengana na mume wake akiwa ni mjamzito, huyu ana eda yake, mwanamke wa kwanza huyu. Kisha kuna mwanamke ambaye ni mwanamke aliyofiwa na mume, kisha si mjamzito, kisha akafiwa na mume, huyo pia ana eda yake ambayo sheria imemwekea. Watatu ni mwanamke aliyeachwa na mume ambaye anapata ile ada yake ya kila mwezi. Mwanamke watatu huyo vile vile ana eda yake. Mwanamke wa nne ni mwanamke ambaye ameachwa na mume na hapati ada yake ya kila mwezi. Mwanamke wa aina ya tano ni mwanamke ambaye ada yake hedhi yake imekatika ghafla na hafahamu sababu ya hedhi yake kukatika. Huyo vile vile ana eda yake katika sharia ya Uislamu. Na mwanamke wa aina ya sita ni mwanamke aliyemkosa mume kwa kupotea. Mume haijulikani kwamba yupo hai au amekufa. Huyu naye vile vile ana eda yake. Kwa wanawake wamegawanyika sehemu sita kwa kukaa eda. Sawa? Sehemu sita kwa kukaa eda. Na hawa ndo tutawadadavua kwa dakika chache hizi, Mwenyezi Mungu akituwezesha biidhnillahi tabaraka wa taala. Tumeeleza kwamba mwanamke wa kwanza ni mwanamke ambaye ni mjamzito. Mwanamke ambaye ni mjamzito kwa njia zote mbili, sawa awe mume amefariki akamwacha ana ujauzito, au mume amemtaliki kampa talaka hali ya kuwa ni mjamzito. Eda ya huyu mwanamke Mwenyezi Mungu ameizungumza ndani ya Qur'ani, akatueleza akasema, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna, eda yake ni mpaka ajifungue. Iko hivi, mume amefariki leo asubuhi, mume amefariki leo asubuhi, anamwacha mke wake ana mimba kubwa, kisha mke akajifungua baada ya dhuhuri, eda imekwisha. Eda yake huyu itakuwa ni ya masaa. Mume kafa asubuhi, si ndio? Kisha mke anajifungua dhuhuri au baada ya dhuhuri, eda imekwisha. Sawa vile vile na mwanamke anayepewa talaka, ameachwa, mume amemtalika, anamwacha, ataka eda ya talaka, lakini eda yake inamalizika wakati gani? Atazingatia mpaka pale ambapo atakapojifungua. Mume amemtaliki leo asubuhi, akajifungua adhuhuri, basi eda ya talaka imekwisha, hapo atafunga virago aondoke ende zake kwake. Kama vile mume akifariki anamwacha mkewe ana mimba ya mwezi mmoja mathalan, huyo mwanamke atakaa eda miezi 8 ikiwa kama mimba itakuwa na miezi 9. Sawa eda ya kifo, sawa eda ya talaka. Na eda inaanza kuhesabiwa lini? Eda ya kifo inaanza kuhesabiwa lini? Kuna baadhi ya watu wanajua kwamba eda tunahesabu baada ya siku 3 pengine, lakini eda ya mwanamke anaanza kuhesabu pale ambapo mume wake amekata roho, pale ambapo mume amekufa. Mume amekufa leo saa 4, basi leo ndio iwe tariki ya wewe kuanza kuhesabu kwamba umo ndani ya eda. Huyo ni mwanamke wa kwanza. Mwanamke nambari 2 ni mwanamke ambaye amefisha mume hali ya kuwa yeye si mjamzito. Tumeeleza kule mwanzo, mwanamke ambaye amefisha mume ni mjamzito, eda yake itamalizika mpaka ajifungue. Mwanamke ambaye amefisha mume hali ya kuwa yeye si mjamzito, eda yake atakaa eda miezi 4 na siku 10 kama alivyosema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an. Allah ameeleza akasema, walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwaja, Na wale ambao watakaokufa miongoni mwenu, Allah anatueleza sisi wanamume, na wale ambao watakaokufa miongoni mwenu nyinyi wanamume, wayadharuna azwaja, na wakao wamewaacha wake. Sawa, amekufa mume amemwacha mke. Allah anatoa maagizo, anasema yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, watakaa au wanawake waliofisha mume watakaa ndani ya majumba yao kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Eda ya mwanamke wa pili, sawa, aliyefisha mume aliyekuwa si mjamzito atakaa eda yake kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Na hapa nitoe tambihi kidogo, baadhi ya kina mama kwa kweli wengi wanafanya makosa, hasa kwa mwanamke ambaye anakaa eda ya kufisha mume. Mimi aslan nilikuwa sijui mwanamke anapomaliza idda wanafanya nini. Nilikuwa naona wanaalikana kina mama, leo mama fulani atatoka eda, wanaalikana wanakwenda. Nikamkabili mama mmoja nikamuuliza, kwani nyinyi mnapokwenda katika kile kikao cha kusema kwamba tunaenda kumtoa eda na nini, huwa mnafanya nini? Ndo akaniambia kuwa tunapika maharagwe, tunapika na chai inapikwa pale na wanaalikwa watu. Sasa watu wengine wakawa wanaitakidi ya kuwa hiyo ndo dini inalazimisha hivyo. Maskini mpaka yule ambaye hana, lakini atajilazimisha akakope ili tuwaalike watu waje kumtoa katika eda. Hili jambo ndugu zanguni, sheria haijalizungumza wala haijaliwekea mkazo. Sawa, muda wa kukaa eda, eda ni zile siku, yani ule muda ambao sheria imeupanga. Ndani ya ule muda kuna baadhi ya mambo umeharamishiwa mwanamke usiyafanyi ndani ya muda ule. Sasa muda ukimalizika, basi eda imekwisha. Haina haja kwamba ni lazima mpaka ualike na makadi waite na watu waje kula maharagwe na chai kwa sababu ati umetoka eda. Sawa, eda ni ule wakati, ule muda ukimalizika. Mume wangu amekufa Muharram tarehe 10, unahesabia ile miezi 4 na siku 10 ambayo sheria imesema. Ile miezi 4 na siku 10 ikimalizika, ni yale mambo ambayo yalikuwa halali, yale ambayo yalikuwa ni haramu ndani ya eda sasa yanakuwa halali. Umekatazwa mwanamke ukiwa katika eda, sawa, umefisha mume ndani ya eda, usijipambi, usivai nguo za kuvutia zenye mapambo, umekataza hilo. Na hapa kuna baadhi ya wengine wanawashoneshea kina mama kanguo ka kijani, tafikiri ni mfungwa wa gerezani, anakaa nako kanguo miezi yote hiyo 4, kanguo kamoja. Na watu wanaitakidi kwamba hii ndio dini. La, haujakatazwa kuvaa nguo yako ile. Vaa nguo yoyote ya kila rangi, hakuna tatizo. Tavaa nguo nyekundu, ukitaka vaa nguo nyeusi, ukitaka vaa nguo nyeupe, na kwa kubadili, ukitaka asubuhi vaa hii, saa 6 uvaa ile, ili mradi tu hizo nguo zisi zinavutia, kwa sababu mwanamke akiwa katika eda amekatazwa kuolewa na wala asitongozwi, sawa, na wala asitongozwi. Kwa hilo mlitazame hizi tambihi, tunatoa tambihi kuhusikamana na hawa wanawake ambao wanakaa katika eda. Ikhwani, hilo pia lizingatiwe kwamba mwanamke akiwa katika eda haina maana kwamba wengine wanamwambia sijui asikogi, wengine wanasema kwamba asitani nywele. Haya yote hayapo katika dini. Dini inatazama tu, aliambiwa asijipaki mafuta uzuri. Mwanamke akiwa katika eda asijipaki hina, sawa, ili akaja kuvutiwa na wanamume, pengine wengine wana maradhi, asifanye hayo. Asitokitoki ila kwa dharura, asitoki ndani ya nyumba yake isipokuwa kwa dharura, imekatazwa, sawa. Kama dharura itamruhusu, sawa. Kuna baadhi ya kina mama wanamume wengine wamesahau majukumu yao maskini. Unakutana mama ndo anashughulika na matumizi yote ya nyumbani, sawa kula, sawa mavazi, sawa malazi na mfano wa hayo. Baba kazi yake yeye amekuwa ni mtu tu wa kwenda kwenye vigenge vya kahawa na kurudi nyumbani, hana shughuli nyingine. Sasa ikawa baba ndo amekufa na mama ndo mwenye kutoka asubuhi na kwenda kupambana, na kama huyu mama atakaa chini, basi familia itazorota. Inakuwaje? Sheria ikamruhusu mama anaweza kavaa nguo za kujistiri mwili wake, akatoka muda wa mchana kwenda kutafuta, lakini akarudi jioni kulala ndani ya nyumba yake.
Akarudi jioni kulala ndani ya nyumba yake. Haya muyazingatie ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa hiyo mwanamke akiwa amefiwa na mume anakaa eda ya miezi 4 na siku 10. Tena anakaa ndani ya nyumba ya mume wake. Ikiwa kama mume amemwacha ndani ya nyumba yake, basi eda atakaa ndani ya nyumba hiyo ya mume ambaye alimwacha, labda patokee dharura, patokee udhuru. Udhuru ni kama vile mume amemwacha mke ndani ya nyumba ambayo pengine walikuwa wamekodi nyumba hiyo, sasa na kodi yao ndio imemalizika, inalazimika wahame, na mume ndo amekufa, na ule mwanamke yeye inabidi akae eda hapo, itabidi ahame makazi ende kukaa katika makazi mengine, au sehemu ambayo mwanamke yupo hana usalama, sawa, anahofia pengine akibakia pale anakuwa na hofu pengine ya usalama na mfano hayo, hapo anaruhusiwa kuhama kwenda kukaa eda katika nyumba nyingine, wa ila anakaa ndani ya nyumba ya mume wake. Haya muyakosoe katika eda ya mwanamke aliofiwa na mume. Masala ya kumvalisha nguo ya njano ya kijani miezi yote hiyo, pengine wengine anakuambia atalala fasi ambapo walioshia maiti. Haya yote hayapo na yako mbali sana na dini yetu tukufu ya Uislamu. Mwanamke wa aina ya tatu tumesema ni mwanamke ambaye ameachwa na mume wake, kisha anapata hali yake ya kila mwezi. Ameacha na mume na anapata hali yake, ile ada yake ya kila mwezi anaipata. Huyo eda yake Mwenyezi Mungu alizungumza ndani ya Qur'ani kwamba ni hedhi tatu au ni tahara tatu. Ndani ya Qur'ani Allah amesema walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna arba'a walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Sema hivyo Allah, wale ambao wameachwa wakae ndani ya majumba yao eda kwa muda wa quruu tatu. Quruu tatu kuna wale ambao wamesema ni hedhi tatu, bi maana itahesabia hedhi ya kwanza, sawa, hedhi ya pili, hedhi ya tatu, anahesabia kwamba eda imekwisha. Au wengine wakasema ni tahara tatu, anaingia katika hedhi anataharika, tunahesabia moja, anaingia katika hedhi anataharika, tunahesabia mbili, anaingia katika hedhi anataharika, tunahesabia tatu. Hapa atakuwa amemaliza eda yake ya talaq, na hapo atakuwa ni mwenye kufungasha virago vyake na kurudia kwao. Huyu ni mwanamke wa aina ya tatu. Mwanamke wa aina ya nne ni mwanamke ambaye ameachwa na mume wake na hapati hedhi, pengine kisha kuwa mtu mzima, labda miaka 50 kupanda au 60 kuendelea, shakuwa bibi huyo. Sasa ameachwa na mume, eda yake huyo itakuwa ni miezi mitatu. Eda yake itakuwa ni miezi mitatu. Mwenyezi Mungu amesema hivyo ndani ya Qur'ani, wallai yaisna min almahidhi min nisaikum in irtabtum fa'iddatuhunna thalathata ashhur. Kwa hiyo huyu anakaa ni miezi mitatu, anahesabia mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Kimalizika hapo eda yake itakuwa imekwisha. Mwanamke wa aina ya tano ni mwanamke ambaye ameachwa na mume wake, sawa, mume amemwacha, lakini kanat tahid thumma irtafa'at haidhuha, alikuwa na hedhi mwanzo, alikuwa anapata hedhi, ile ada yake ya kila mwezi alikuwa anaipata, lakini ghafla ile ada yake ikakatika. Huyu ana njia mbili, sawa. Alikuwa anapata hali yake ya kila mwisho wa mwezi, lakini ghafla ile hali yake ikafanyaje? Ikakatika. Sasa huyu kukaa kwake eda kuna aina mbili. Aina ya kwanza, awe hajui sababu ambayo imepelekea ile eda yake kukatika, awe hajui sababu iliyopelekea ile eda yake kukatika, yani imekatika, hajui sababu. Ikiwa kama hajui sababu, basi huyu kwanza atakaa muda wa miezi 9, ile miezi ya kusema kwamba ni mjamzito, miezi 9. Kisha baadaye ikigundulika kwamba hana ujauzito, atafika anakaa sasa miezi 3 ya eda, sababu miezi tumesema mwanamke ambaye apate ada yake, eda yake ni miezi 3. Na mwanamke ambaye yuko mjamzito eda yake ni mpaka ajifungue. Sasa huyu ambaye eda yake hedhi yake imekatika ghafla, atakaa muda wa miezi 9 kama yule mwanamke mjamzito. Kisha baada ya miezi 9 Atatizama, je, hana ujauzito? Anafika anakaa miezi 3 kama yule eda ya mwanamke ambaye apate hedhi. Kwa atakaa eda ya mwaka mzima mwanamke wa namna hii, kama hajui sababu ya nini, sababu ya hedhi yake kukatika.